Alan kwa mara nyingine mtazamaji, na karibu tena. Kipindi chako ni ArochoLIVE, kipindi ambacho huwa tunapatia magwiji wetu nafasi ya kuweza kujieleza. Hii leo tuko naye Benson Omalla, mfungaji bora hadi sasa katika ligi kuu kandanda ya Kenya akiwa na mabao 26. Benson, karibu sana.
Nashukuru.
Unajisikiaje kwanza kufunga mabao katika ligi ya Kenya?
Hiyo ni kazi ya striker, so naiona tu ni kitu normal kufunga juu chance ikipatikana tu as a striker, hiyo ndio kazi.
Kazi yako ni kufunga. Hebu turudi nyuma kidogo, tumjue huyu Benson ni nani. Labda kwa ufupi, mzaliwa wapi, umelelewa wapi, kabla sisi kuweza kukujua kwamba ni mchezaji wa timu ya Gor Mahia.
Benson Omalla amezaliwa Kisumu, amegrow Kisumu na Kisumu ndio mtaa tu.
Kisumu ndio mtaa wako. Na ilikuwaje ukaanza kucheza kandanda, ama katika utoto wako ulipangia kucheza kandanda?
Mi naweza sema nimegrow kwa familia yenye naweza sema familia, nimegrow kwa church, naweza sema nimegrow kwa church, so mostly weekends tulikuwa ni church tu, so sometimes hata sikukuwa napata hiyo time ya kucheza ball cause every Sunday tulikuwa tunaenda, hiyo ndio ilikuwa free time, but tulikuwa tunaenda church every Sunday juu Buda ni pastor, so baba ni pastor, anaitwa
Ah, baba ni pastor. Aitwaje? Hebu labda mzee tuweze kumtaja. Aitwaje pastor?
Pastor Peter Ocholla
Pastor Peter Ocholla. Kazi nzuri ambayo umefanya Peter Ocholla Oluoch.
Oluoch.
Na ilikuwaje kuweza kushughulika na masuala ya kanisa na pia kuweza kucheza mpira?
Naweza sema passion ilianzia ya kitambo juu nikipata chance nilikuwa nachezea shule, nimeanza primary, like primary hapo ndio nimeanza kucheza hizi ma inter schools hizi za primary. Nimecheza cheza nikapata, nikaanza kucheza team fulani inaitwa Chipolopolo huko Nyamasaria.
Chipolopolo Nyamasaria. Okay.
Chipolopolo kulikuwa na kocha anaitwa Coach Omosh Linivia. Sasa yeye ni assistant coach Vihiga Bullets.
Okay. Okay.
Yeye ndo tumeanza na yeye tukiwa watoto, nikiwa like 7 years.
Okay.
Hapo tumecheza like mpaka 2013 juu ilikuwa tu haikuwa hizi ma youth leagues kitambo, juu bado kulikuwa tu na hizo ligi za juu hizo za county league, but hiyo za watoto hazikuwa Kisumu. So from mpaka 2013 ndio nikajoin Manyatta United.
Okay, pale Kisumu.
Kisumu tu nikajoin Manyatta United.
Okay.
Hapo nimecheza Copa Coca-Cola. I think nilikuwa kwa hii ground 2014 Copa Coca-Cola, City Stadium.
Ah, hapa City Stadium ndio ulicheza Copa Coca-Cola.
Mara yangu ya kwanza tukicheza hapa Copa Coca-Cola final 2014.
Okay.
Nimecheza Copa Coca-Cola, alafu hiyo Keifa ikakuja hiyo under 14, ilikuwa inaanza under 10, under 14, under 16, under 18. Nikacheza County League na Manyatta United, tukawin, tukakuwa promoted Div 2.
Okay.
I think hapo ndio Chapa Dimba ikakam.
Chapa Dimba ndio wengi wameanza kukujua. Umefunga mabao Chapa Dimba, na baada ya pale tukakuona Western Stima. Kwa ufupi tu, maisha ilikuwaje baada ya kutoka katika timu ya mtaa ukaingia ukapiga Chapa Dimba kwa muda, alafu ukaingia katika timu ya Western Stima?
Kwanza naweza sema mimi nianza kama defender. Nilikuwa defender, nilikuwa nacheza center back, nilikuwa nacheza na nilikuwa nacheza left back pia.
Ulikuwa central defender. Wow. So pia unaweza piga na kushoto.
Mimi naweza funga na mguu yoyote.
Okay.
So nimecheza Manyatta United mpaka hiyo 2018 tukicheza Chapa Dimba ndio nikakuwa striker.
Okay. So yani Chapa Dimba ndio ilifanya ukabadilisha ama ilikuwaje ukabadilisha?
Juu
Ilikuwaje ukatoka kwenye defense ukaingia kama mshambulizi?
naweza sema tulikuwa na kocha anaitwa Coach Isaiah Opio. So tumekuwa na yeye from under 10, hiyo under 14 yani. Under 14 Manyatta United, hiyo Copa Coca-Cola pia. So yeye ndiye amekuwa coach wangu nikiwa Manyatta United mpaka hiyo Chapa Dimba ikakuja. So nasema hiyo Chapa Dimba kulikuwa na ile mchujo, ukipita edge unatolewa. So walitoa like strikers wetu, kama una document ulikuwa unatolewa. So
Ikaonekana sasa Omalla itabidi aende mbele.
juu tulikuwa tunatafuta bao, ilikuwa tu bao ndio tu qualify regionals.
Okay.
So nika convert tu nikakuwa striker.
Na mtazamaji, ni safari ndefu sana yake mchezaji Benson Omalla. Chapa Dimba ilifanya akatoka kwenye defense akaingia kama mshambulizi. Tunazama tukizuka kipindi cha pili, tutakuwa tunaangazia safari yake ya kuelekea Europa na vile vile timu ya taifa Harambee Stars. Usikae mbali.
Safi kabisa mtazamaji, na kama uko na swali, pendekezo ama wazo, wakati ndio huu. Benson Omalla alikuwa ni defender na bado tuko naye hapa ndani ya studio atueleze mambo ilikuwaje. Omalla, baada ya wewe kucheza Chapa Dimba, hapa ndo tukaanza kumjua Omalla. Ukaenda pale Western Stima, ukaingia Gor Mahia. Kidogo tu ukaenda Europe. Maisha ilikuwaje? Na kwanza ni nini ambayo ilichangia Omalla kutokukaa Europe kwa muda mrefu?
Nikianzia hiyo story yangu ya Western Stima, naweza shukuru coaches Salim Babu na TM Jobita juu walinipea hiyo chance, juu waliona talanta yangu nikicheza Manyata United, so walinikujia na hiyo season naweza sema ilikuwa season fupi, but naweza sema niliachieve something cause nilicheza games karibu 14 nikafunga mabao 9. Hiyo ilikuwa season yangu ya kwanza Western Stima.
Okay. Hiyo sasa Western Stima. Okay.
Western Stima nikajoin Gor I think 2020 hapo. 2020 nikacheza kidogo nikapata hiyo loan deal ya Linköping hiyo Sweden.
Okay. Maisha ilikuwaje Sweden? Maanake ulienda kidogo tukasikia Omalla amekuwa ni defender, wamemweka kama defender. Ilikuwaje?
Naweza sema niliingia huko Sweden, I think weather kidogo ilinichanganya nini weather, naweza sema hiyo pia food na I think lugha kidogo, but watu walikuwa wanaongea tu English, but ni ile tu naweza sema ni vitu tu hatukusikilizana, haikuingiana.
Haikuingiana. Haya, turudi Kenya. Ukaja Gor Mahia. Sasa wewe ni mfungaji bora. Ni siri yako ni nini? Maanake tangia Boniface Ambani kufunga mabao mengi, mabao 26, miaka zaidi ya 10, 15 iliyopita, hakuna mwingine amefunga mabao kama wewe. Siri ni nini?
Naweza sema tu siri ni kujiamini na naweza sema kujua tu kuna mtu aliset target na haijaivunjwa kwa muda mrefu na nimepata hiyo opportunity juu saa hii mimi nimecheza karibu mechi zote Gor Mahia na naweza sema nimefunga mabao 23 kwa mechi 25. Naweza sema kila kitu inawezekana, ni naweza vunja, ni kwa muda tu.
So unaweza vunja rekodi ya Ambani. Sasa basi mimi nakupatia promise. Ikiwa utapiga mabao 26 na zaidi, nitakupatia zawadi ya shilingi 10,000. Siku ile utafunga bao ya 27, nitafute nikupe shilingi 10,000. Unajisikiaje?
Nasema hiyo ni challenge ingine pia, so nataka nijitahidi cause kuna hii record nataka nivunje kwanza, ndio hiyo yake itakuja. So nikivunja hiyo obviously hiyo yake itakuja.
Utapata senti yako. Timu ya Taifa Harambee Stars, uliingia makambini ukafanya mazoezi. Wengi walitarajia kwamba wewe ni mfungaji bora, utatajwa kwenye kikosi ambacho kilielekea Iran. Ulipokosa kutajwa, ulisikiaje?
Kama player mdogo mwenye anaingia kwa system, iliniuma kidogo, lakini kama player niliamua tu maybe siku yangu haijafika, siku yangu kuchezea nchi yangu haijafika, but nitarudi tu, nitaona venye nilikuwa chini by the way, nilikuwa chini venye nilitolewa kwa kikosi, but nilisema sitazidi kukaa hapa chini, nitatafuta njia ya kutoka hapo chini na ni work hard na najua siku moja itafika tu, chance itakuwa tu ni yangu.
Okay. Chance yako itafika. Na mimi pia nakuahidi, nakupatia ahadi ya pili. Siku ile utafunga bao ya kwanza timu ya Taifa Harambee Stars, njoo upate zawadi kutoka kwangu.
Nitashukuru.
Labda kwa vijana wale wachanga, wale wanachipuka kutoka kote nchini Kenya, una yepi ya kueleza? Maanake kuna wale wanaona kwamba labda kwa sababu amezaliwa nje ya mji, hayuko Mombasa, hayuko Nairobi, hayuko Kisumu, hawezi. Nataka uitizame kamera ile na uweze kuongea na kijana mdogo, umpatie wasia.
Mi advice naweza pea vijana wanataka kuwa kama mimi ama wanataka kuwa zaidi ya mimi ni wajiamini na watie bidii, na kitu cha kwanza ni kumshukuru Mungu kwa talanta na kuwork hard, juu kila kitu ni kuwork too hard ndio unaweza achieve. Si unaona mahali nimefika, si ati nimefika tu nimeshikwa mkono, ni kazi ngumu nimefanya, kufanya zoezi, kupiga extra pia. So kwa vijana wanataka kuwa kama mimi ama zaidi ya mimi, mi naweza waambia tu advice naweza wapea ni kuwork too hard, kuamini Mungu na kujiamini pia.
Asante sana Omalla kwa kuweza kutembelea Red ArochoLIVE. Nashukuru sana kuweza kuwa nasi na kila laheri. Nataka upige mabao 27 uje uchukue zawadi yako, ufungie Harambee Stars upate zawadi yako.
Nashukuru.
Na mtazamaji amekuwa ni Benson Omalla, lakini kabla hujaondoka, hili jina Omalla ni jina lako kweli? Maanake nasikia fununu kwamba sio jina kamili.
Mi jina yangu official name zenye ziko kwa passport ID ni Benson Ochieng Oluoch.
Hii jina Omalla imetokea wapi?
Hii jina Omalla juu baba alikuwa pastor, so kuna muumini fulani pia alikuwa anaitwa Pastor Benson Omalla, so hiyo jina imetokea hapo.
Oh, so hili ni jina ambalo ulipewa jina la pasta fulani ambaye pia anaitwa Benson Omalla.
Anaitwa Benson.
Asante sana. Na mtazamaji amekuwa ni Benson Omalla, mimi nitamuita Omalla kwa sababu ndio jina lake. Asante sana kuweza kutizama na shukran za dhati kwa wote tu ambao wamefanikisha matangazo haya. Hadi wiki ijayo, zidi kutizama manake ArochoLIVE bado tuko ndani.